Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Nasemaje, tuacheni inyeshe ili tujue panapovuja. Vita ya Mange Kimambi na Elizabeth Michael inaendelea, na baada ya Mange kumjibu Elizabeth Michael akimtaka akaishi Marekani na yeye ili waweze kupima baada ya miezi 3, lakini pia hapo hapo akamwanika Majizo kwamba yeye halipi wafanyakazi, mara anataka kupewa video za J wa kike, yani Gracious. Maana swala la kupima design fulani kama litakuwa gumu kwao kwa sababu Lulu anatumia dawa. Sasa Lulu ameamua kumjibu, kajenga hoja nyingine mpya na ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya kuyaona majibu ya Mange akaya screenshot na kuyaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha ameambatanisha na caption akisema leo tupo hapa, akaweka kile kimoji kina dance hivi. Lakini pia akaendelea kusema kwanza nimshukuru Mungu kwa siku hii njema, pili wazazi wangu, tatu mume wangu na watoto wangu, ndugu jamaa na marafiki wote, lakini pia nyie wa Tanzania. Mwisho nataka kumshukuru dada yangu Mange Kimambi kwa kunijibu. Sasa sijui kama nilichoandika hakukielewa au ananifanyia hila nisipate maokoto. Kwanza kabisa sijakubali wala kukataa tuhuma, ila nataka kipimo ndio kimalize hizo fununu. Halafu dada yangu, kwa nini unadhani mimi nataka nitoke negative? Unajuaje labda ndo naenda kukupa exclusive ya mpositive hapo? Umeniandikia vitu vingi, sijawahi kukuganda hivi. Hapa nimeona hela dada, fursa tusiiache. Muhimu tupime mimi na wewe live. Halafu mimi nimeongelea vipimo tu, hayo mengine umeyatoa wapi? Mimi mbona sijawahi na sijawa personal hivyo kama wewe ambavyo umekuwa, maana unaingiza watu ambao hawahusiki kabisa. Hebu biashara hii iwe baina yetu wawili bwana. Najua ngumu kujikaza, ila jikaze bwana, tumalize biashara. Short and clear ndicho alichokiandika Elizabeth Michael akimwambia Mange asihusishe watu wengine na wala asibadilishe mada, kikubwa wastiki kwenye ile business ya kupima vipimo vya virusi vya ukimwi pamoja, yani yeye na Mange Kimambi. Alafu mwisho wa siku majibu yawekwe exclusive kabisa kwa Mange, watu walipia, alafu mapato yatakayopatikana Mange pamoja na Elizabeth Michael wayagawane. Lulu anasema hataki kutoa exclusive kwa kitu kingine bali kwa majibu yake tu ya vipimo vya HIV. Hapo hapo wengi wamedai Mange anatafuta pa kuchomokea, yawezekana yeye pia ni mgonjwa na so anaogopa. Hii vita ni ya moto na ndo kwanza kumekucha. Niambie wewe uko upande gani, wa Mange ama wa Lulu? Toa maoni yako kwenye comment section, nitapita hapo kuyasikia. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapo chini, like, comment, tafadhali pia share na wengine waje hapa tujumuike, tuyajue mengi yanayojili kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa tu nikwambie sina la ziada, naomba nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini na pia na kuaga nikikwambia kwa heri.